A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tukiendelea na kitabu chetu cha Sira Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, kitabu alichokitunga Sheikh Muhammad Al-Khudhari rahimahullah na kukiekea taaliq Sheikh Al-Allama Muhammad bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na tuko katika ukurasa wa 20, Harbul Fijari, tukirejea kwa sababu kuna ambao wanasema tu wameomba turejee somo hili. Harbul Fijari. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalamu 20 sana, nazama ulipofikia umri wa bwana mtume miaka 20, hadhara harbal Fijari, alihudhuria katika vita vya Fijari au vilihudhuria vita vya Alfijari na mtume alihudhuria. Wa hiya harbun, nayo ni vita, kanat baina Kinanatin wa ma'aha Quraishun wa baina Qais, nayo ni vita vilivyokuwa baina ya Kinana pamoja na Makuraishi na kabila la Qais. Wa sababuha annahu kana linnu'man ibn Mundhir malikul arabi bilhira tijaratun yursiluha kulla amin ila suqi Ukadhi. Wa sababuha, na sababu ya vita hivyo, annahu kana, ni kwamba ilikuwa linnu'mani ibn al-Mundhir, ana Nu'man ibn Mundhir malikul arabi, mfalme wa Waarabu, bilhirati, uko katika mji wa Hira, tijaratun yursiluha, alikuwa na biashara anayoituma, kulla amin, kila mwaka, ila suqi Ukadhin, kwenda katika soko la Ukadhi. Walikuwa na masoko mengi, mara Almajanna, sijui soko la nini, magulio yani. Litubaa lahu, ili auziwe yeye biashara yake. Wakana yursiluha, na alikuwa akiipeleka biashara yake hiyo, fi amanin rajulin dhi manaa, kwa amani ya usalama wa mtu mwenye nguvu. Kama tulivyosema, Waarabu ukiwa ni mbabe au kabila lako ndiyo babe, ndio umepata usalama. Ukiwa ni mnyonge na udhaifu, unanyang'anywa wewe mpaka kila kitu chako na wanakuua. Zama hizo kabla ya Uislamu. Kwa ili mzigo wako ufike unapokwenda, lazima ule unaomtuma kupeleka msafara ule awe ni mtu anaojulikana, awe ana pawa, awe ana nguvu, ni mtu maarufu. Wakana yursiluha, alikuwa akiutuma akipeleka biashara hiyo, fi amanin rajulin dhi man'a, katika usalama wa amani ya mtu ambaye mwenye nguvu, wa sharafin, na cheo au heshima, fi qaumihi, katika watu wake, jamaa zake, liyujizaha, ili ampitishie katika vijiji hivyo. Ilikuwa ni vigumu, mfano kama sisi utoke Mwanza mpaka Shinyanga, hapa katikati tuna vijiji vingi. Aha. Sasa hapo katikati kuna makabila tofauti ya watu. Sasa mpaka uhakikishe umevuka hapo uwe mbabe na wewe.
Walikuwa wanaishi maisha ya kininja tu yani hawa jamaa. Fajalasa yauman wa indahu al-Barradhi bin Qais al-Kinani, alikaa siku moja mfalme huyu, mbele yake yupo Barradhi bin Qais al-Kinani. Wa kana fatikan khalia, na huyu alikuwa ni jasiri aliyotengwa, mwenye kutengwa, yani ni mtu jasiri kwa maana mshambuliaji. Khalaahu qaumuhu likathrati sharrihi, walimtenga watu wake kwa wingi wa uovu wake na shari alizokuwa nazo. Sawa sawa, si ndio? Niko hapo, nimeruka? Sijaruka. Wa Urwatu ibn Utbata ar-Rahal, na huyu Urwa ibn Utbata ar-Rahal, faqala, akasema kumwambia yule mfalme Nu'man ibn Mundhir, si ndio hivyo? Hapana. Wa Urwa ibn Utba ar-Rahal, sawa, na alikuwepo pia Urwa ibn Utba ar-Rahal katika kikao kile alichokuwepo pale Nu'man ibn Mundhir. Faqala, akasema yule mfalme, man yujizu li tijarati hadhihi hatta yuballighaha Ukadhi, ni nani ambaye atanipitishia mimi kunivushia biashara yangu hii mpaka ifike katika gulio la soko la Ukadhi pale Makka? Faqala al-Barradhi, Barradhi akasema, ana ujizuha, mimi nitakupitishia biashara hiyo ala Bani Kinana, itavuka kwa Bani Kinana. Faqala Nu'man, Nu'man akasema, innama uridu man yujizuha ala nnasi kullihim, hakika bila shaka ninachokikusudia mimi ni kwamba namtaka mtu ambaye ataivusha hiyo biashara yangu kwa watu wote, makabila yote, mpaka ifike huko. Faqala Urwa, Urwa akasema, abaita laana, umeiepuka laana. Anamwambia Nu'man ibn Mundhir kwamba umeiepuka nini? Laana. Akalbun khali'un yujizuha lak, yani mbwa aliyotengwa ndio unataka akuvushie na kukupitishia biashara yako kuipeleka Makka. Urwa akasema ana ujizuha, mimi nitakupelekea biashara yako hii, nitaivusha ala ahli shaihi wal qaisumi, kwa watu wa Sheikh na watu kabila la Kaisum, min ahli Najdi watihama, katika watu wa Najdi, watu wa miinuko wa milimani huko, watihama, na watu wa mabondini. Sawa. Akasema kwamba faqala al-Barradi, Barradi akasema au tujizuha ala Kinanati ya Urwa, hivi je utaivusha na hata katika kabila la Kinana? Qala, akasema Urwa, wa ala nnasi kullihim, na watu wote, sio kwa hao tu, kwa Bani Kinana, tavusha popote. Fa asarraha fi nafsihi, yule bwana Albaradhi akaweka jambo kwenye nafsi yake, akavizia. Watarabbasa lahu, akawa akimsubiri kwa kumvizia bwana Urwa atapotoka tu na biashara yake. Hatta idha kharaja bitijarati, paka alipotoka huyu Urwa na biashara yule Nu'man ibn Mundhir, alikuja Barrad faqatalahu ghadra, akamuua kwa khiana, yani kwa kumvizia. Yuko nyuma anakutembea yule bwana yuko nyuma nyuma yake, akampiga mkuki kama mshale, akaanguka zake akafa. Thumma arsala rasula, kisha akatuma ujumbe. Nani? Albarradh. Yukhbiru qaumahu Kinanata bilkhabari, akiwaeleza watu wake wa Banu Kinana kuhusu habari ya kwamba yeye ameshaua huko.
Wayuhadhiruhum Qaisan qaumu Urwa, akiwatahadharisha na kuhusiana na kabila la Qais ambao ndio watu wa Urwa. Bwana, mimi nimeshaua huko, huo kabila la Qais linakuja muda wote, kaja kuwavamieni, kwa muwe makini, nishafanya mambo mimi huko. Kwa sababu alikuwa tumesema ni nani? Alikuwa ni mtu gani wewe? Wakana fatikan khalia, alikuwa ni mtu jasiri mwenye kutengwa. Khalaahu qaumuhu likathrati sharrihi, watu wake wamemtenga kwa wingi wa shari zake. Kwa akishafanya vituko anawapea jamaa zake. Wa amma Qaisun, amma kabila la Qaisi, falam talbath, halikukaa muda mrefu, baada an balaghaha alkhabar, baada ya kufikishiwa taarifa ya kwamba mtu wao Urwa ameuliwa, an hammat litudrika tha'araha, basi lilipapia, yani liliweka nia likaamka kwa hima kwa ajili ya kuwahi kwenda kulipiza kisasi cha mtu wao. Hatta adraku Quraisha wa Kinanata binakhala faqtatalu, mpaka wakakutana baina Makuraishi na kabila la Bani la Kaisi na hao Makuraishi wakaanza kufanyeje? Kupigana binakhala, katika sehemu ina mitende mingi ambayo tumesema ni ilikuwa ni maudhu baina Makka wa Taif, maeneo baina Makka na Taif, wakashambuliana pale. Walamma ishtadda alba'su wa hamiyat Qais ihtammat Quraishun biharamiha wa kana fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walamma ishtadda alba'su, pindi vita vilipokuwa vikali, wa hamiyat alqais, na wakawa wakali wamechemka, kabila la Qaisi wanapawa kweli kweli. Ihtammat Quraishun biharamiha, walijihami Makuraishi katika haram yao, haram ya Makka. Pale ilikuwa ukikimbilia pale ukashika Kaaba, basi hamna mtu anafanyaje, anakugusa. Wakakimbia katika haram ya Makka. Wakana fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ndani yao alikuwepo Mtume. Thumma, kisha, inna Qaisa, hakika kabila la Qais, qalu, wakasema, likhusumihim, kuambia wagomvi wao, inna la natruku dama Urwa, hakika sisi hatuiachi kabisa damu ya Urwa ikapotea bure bure. Famawiduna ukadhun alama almuqbila, ma ahadi yetu sisi ni katika soko la Ukadhun, mwaka ujao tutakutana tena. Wansarafu ila biladihim, wakaondoka kurudi katika miji yao. Yuharridhu ba'dhuhum ba'dha, yuharridhu ba'dahum ba'dha, yani kuhamasishana, kupiana motisha na morali wao kwa wao, jamani jamani, bado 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 bado, mwaka ujao. Wakaanza kuwa wanajipanga. Falamma hala alhaulu, pindi ulipomalizika mwaka, mwaka umezunguka sasa, umefika mwaka, jamaati quraishun jumuaha, Makuraishi wakaanza kukusanya na wenyewe vikosi vyao. Wakanat maaha thaqifu wa ghairuha, Makuraishi wakawa pamoja nao watu wa Thaqifu na wengineo. Jamaat Qaisu, watu wa Qaisu wakaanza kufanya kukusanyika, yani jumuaha, makundi yao. Wakanat maaha Thaqifun wa ghairuha, wakawa pamoja katika mkusanyiko wao na jamaa wa Thaqifu na wengineo. Na huku Makuraishi, wa jamaat Quraishun jumuaha, na Makuraishi na wenyewe wakaanza kukusanya mikusanyiko yao, makundi kundi yao, min Kinana, katika kabila la Bani Kinana, wal Ahabishi, na makabila madogo madogo yale, wa hum hulafau Quraish, nao ni wale ambao walikula viapo vya kusaidiana kwa Makuraishi. Yalikuwa yale makabila madogo madogo yale yanaenda kula kiapo cha kusaidiana na makabila makubwa, ndio yanaitwa Ahabishi. Wakana raisu Bani Hashim, na alikuwa kiongozi katika kabila la Bani Hashim Zubair ibn Abdul Muttalib, wa ma'ahu, na pamoja yake ikhwatuhu, ndugu zake kina Abu Talib wa kina Hamza wa kina Abbasi, wa ibn akhihi an-nabiy al-karim, na mtoto wa ndugu yao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana ala Bani Umayya, na ilikuwa katika upande wa Bani Umayya Harbu ibn Umayya, kuna bwana mmoja anaitwa Harbu ibn Umayya, walahu alqiyadatu al-amma, na yeye ndio alikuwa ndio ameshika uongozi wa jumla mkuu. Limakanihi, kwa nafasi yake na heshima yake, fi Quraishin, kwa Makuraishi, sharafan wa sinna, sawa, kwa ule heshima na utukufu na umri mkubwa. Wa hakadha kana ala kulli batni min butuni Quraishin rais, na hivi ndio ilivyokuwa katika kila fuko miongoni mwa fuko la Makuraish kulikuwa kuna kiongozi, yani kila kabila, kila uzao sasa wa uzao wa Makuraishi kulikuwa kuna kiongozi wao wanaongoza. Basi anasema thumma tanajazu alharba, yani takatalu watasafaku dima, wakaanza kushambuliana na kuuana na kumwaga damu. Fakana yawman min ashaddi ayami alarabi haula taban, na ilikuwa ni siku miongoni mwa siku ngumu za Waarabu kwa vitisho ya mauaji yaliyotokea, na hasa walamma stuhilla fihi min hurumati Makka, pale walipovunja ile heshima ya Makka, walipigana paka katika alharam allati kanat muqaddasatan inda alarab, ambayo ilikuwa kwao ni jambo tukufu sana. Tunaona mwanzo walipokimbia kwenye haram walifanyeje? Ikawa tayari umepata amani, lakini safari hii hawakuweza kufanyeje, kuvumilia, walipigana paka katika haram. Summiya yauma alfijar, ikaitwa ni siku ya Fijari kwa sababu wamepigana katika sehemu tukufu ambayo ilikuwa wanapigania huko nje. Wakadat dairatu taduru ala Qaisin, na ilikaribia balaa kurudi kuwarejea watu wa Qais, kipigo kile. Hatta nhazama ba'dhu qabailiha, mpaka walishindwa, yani walishindwa mbinu za kivita na nguvu sawasawa, baadhi ya makabila yao. Walakin adrakahum, lakini aliwawahi man daa almutaharibina lisulhi, kwa yule aliodai, kwa maana alionyanyua sauti yake kwa wale wapiganaji, jamani, sulhu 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 sulhu, ndio vita ikafanyeje, ikasimama. Na wakasema ala an yahsu qatla alfariqaini, ala an yahsu ni kwamba jamani tuhisabu na kudhibiti qatla alfariqaini, mauliwa, yani wale waliouliwa mauaji katika makundi mawili, tuhisabu waliouliwa katika makundi mawili. Faman wajada qatlahu akthar, yule ambaye ataukutwa wauliwa wake ni wengi, akhadha diyata zaida, atachukua fidia faini iliyozidia. Fakanat liqaisi, na ikawa upande wa Kaisi ziada, kuna ongezeko. Akhadhu diyataha, wakachukua dia yao min Quraishin, kutoka kwa Makuraishi. Wataahada biha Harbun ibn Umayya, na akala kiapo cha ahadi kwa jambo hilo la kulipa faini Harbu ibn Umayya. Warahana lisadadiha, na akatoa akaweka rehani kwa ajili ya kulipa deni hilo la faini. Akaweka rehani nani? Waladahu, mtoto wake Aba Sufyan. Kwambia mimi mtoto wangu huyu hapa, kama sikuweza kulipa bwana muueni, fanyeni mnavyotaka. Wa hakadha ntahati hadhihi alharb, na hivi ndio vilivyomalizika vita hivi, allati kathira ma tushbihu hurubu alarab, ambavyo mara nyingi ndio hufanana vita vya Waarabu. Tabidauha saghiratul umur, vinaanzishwa na mambo madogo madogo, basi vita inakuwa ni kubwa. Hatta allafa Allahu baina qulubihim, mpaka ikafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaweka pamoja, akawafungamanisha nyoyo zao. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana fakuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha wa azaha anhum hadhihi ad-dalalat. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondolea huu upotovu, biintishari nuri lislami bainahum, kwa kuwaenezea nuru ya Uislamu baina yao. Tumerejea somo hilo kama mlivyoomba, tunaendelea sasa na somo letu jipya. Wallahu a'lam. Hilful fuduli, kiapo cha kutendeana wema. Hilful fuduli, kiapo cha kutendeana wema. Wa inda ruju'in Quraishin min harbi alfijar, nazama au na wakati au na pindi waliporejea Makuraishi min harbi alfijari, kutoka katika vita hivyo harbi alfijari kama tumevyovielezea hapo punde. Tadaau lihilfi alfuduli, waliitana kwa ajili ya kupeana kiapo cha kufanyiana wema, cha kutendeana wema. Fatamma fi dari Abdillahi ibn Jud'ani Taimi, na jambo hilo la kiapo cha kutendeana wema lilikamilika katika nyumba ya Abdullahi ibn Jud'ani Taimi, ahadu ruasai Quraishi, mmoja katika viongozi wa Makuraishi. Ahadun au nasema ahadin, yote inakubali eh? Unaweza kusema ukadhibiti kwamba shikli hapo ahadun au ahadin, sawa eh. Wa inda rujui Quraishin, nazama au na wakati waliporejea Makuraishi, min harbin alfijar, kutoka katika vita hivyo harbul fijar, tadaau lilhilfi, tadaau lihilfi alfuduli, waliitana kwa ajili ya kiapo cha kutendeana wema. Fatamma fi dari Abdillahi bin Jud'ani Taimi, na jambo hilo lilikamilika katika nyumba ya Abdullahi ibn Jud'ani Taimi, ahadun au ahadin ruasai Quraishin, mmoja katika viongozi wakubwa wa Kikuraishi. Wakana almutahalifuna, na walikuwa wale wenye kuapishana, waapishanaji wenye kuapishana kiapo cha kutendeana nini wema, Bani Hashimi wa Bani al-Muttalibi, sawa, ibni Abdul Manafi wa ibnai Asadi ibn Abdul Uzza wa ibnai Zuhrata ibn Kilabi wa ibnai Taimi ibn Murra. Tahalafu, waliapishana, wataaqadu, wakafungamana ahadi, alla yajidu bimakkata madhuluman, asipatikane yoyote katika mji wa Maka mwenye kudhulumiwa, sawa, min ahliha, katika jamaa zake, au min ghairihim, au wasiokuwa pale jamaa zao, min sairi nasi, katika watu wengine, illa qamu mahu, isipokuwa watasimama pamoja na yule aliyodhulumiwa, hatta tarudda ilaihi madhlamatuhu, hatta tarudda ilaihi madhlimatuhu, mpaka arejeshewe, ili arejeshewe kila alichodhulumiwa. Wao walipotoka katika harbul fijar wakakaa kikao, jamani, hebu wakakusanyana yale makabila, jamani, sasa hapa ni kwamba tule kiapo cha kusaidiana. Wazee wa zamani, kuna watu waliwahi kuishi maisha haya, walichukuana viapo kama hivyo, sawa, na watoto hawakujua wale kumbe ni ndugu wa kushikana tu. Watoto wamekuwa wanajua ba mdogo ba mdogo, kumbe wala hamna baba mdogo hapo kata huko. Sasa waliapizana tu kule kwamba wewe ni ndugu yangu na wewe ni ndugu yangu. Leo nani anafanyika haya? Hayafanyiki tena. Haya mambo yalifanyika huko jahilia kabla ya Uislamu, lakini yalikuwa mambo mazuri na Uislamu ukaja kuyaunga mkono kwamba lazima watu fikie wakati tunakula kiapo cha kutendeana wema, tusaidiane. Sasa bwana, baya hiyo. Tahalafu, wakaapishana, wataaqadu, na wakafungamana ahadi, alla yajidu bimakkata madhluman, asipatikane mtu Maka, katika mji wa Maka mwenye kudhulumiwa, kwamba watu jamani, Maustadhi wote Shinyanga, natolea mfano ala sabili mithali, asipatikane ustadhi yoyote anaodhalilishwa au akadhalilika. Tupeane kiapo cha kusaidiana, kuteteana kwenye raha, kwenye shida. Tusikubali ustadhi mwenzetu akapata tabu. Watu wakifanya jambo kama hili zuri, sawa. Walimu wote wa madrasa washikane, wale kiapo cha kusaidiana, sasa katika shida na raha. La ustadhi yule wa madrasa ndo la ustadhi huyu wa madrasa. Tuwachane na fitna na majungu, tushikane, tusaidiane, tuungane. Mambo mazuri. Na huu ni mfano tu nimeutolea mmoja katika jambo tu la maustadhi kuwa na umoja. Wanaweza kafika mbali kwamba mwaka huu tunamsaidia, huu ni mwaka mzima wa kumsaidia tu ustadhi mmoja au wawili au watatu. Kwa wanafanya utaratibu wao wa mambo yao kwa wanasaidiana. Kwa mwaka huu tulimsaidia ustadhi fulani, ustadhi fulani na ustadhi fulani. Sawa? Mwaka unaokuja tunamsaidia ustadhi fulani na ustadhi fulani, unakuwa kuna michango labda maalumu, ila akaunti fulani. Ikifika mwaka tu basi hizi hapa pesa, wanakuwa wenyewe wameandaa utaratibu wao labda mzuri. Sawa sawa, wa kusaidiana. Lakini kuna vitu vingi tunachangishana, vitu ambavyo kwa kweli havina natija wakati mwingine, lakini vitu vya muhimu kabisa vya kuhuisha dini vipo, hatuchangii. Tunachangia katika vitu vya ajabu ajabu. Yaani tunasaidiana katika vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hii ni ala sabili mithali, sawa, kwamba inaweza kupatikana kitu kama hichi na jambo likaenda. Tu pamoja. Anasema alla yajidu bimakkata madhuluman min ahliha, asipatikane katika mji wa Maka mwenye kudhulumiwa kwa watu wa Maka. Sawa? Yani mtu wa Maka isije ikasikika kwamba fulani amedhulumika, kuna mtu amemdhulumu. Hapa hapa watu wa Maka tutaki kudhulumiana, na yeyote atatokea mtu wa Maka kumdhulumu mwingine, lazima huyo mtu tumfuate, arejeshe haki ya mtu mwingine au haki ya yule mtu, au min ghairihim, au kutoka kwa watu wengine, kwamba sitoke mtu wa nje huko kuja kwa dhulumu watu wa wapi? Wa Maka, min sairi nasi, katika watu wengine, illa qamu ma'u, isipokuwa sisi tutasimama pamoja naye, hata tarudda ilaihi madhlimatuhu, mpaka arejeshewe kile kitu chake alichodhulumiwa. Waqad hadara hadha alhilfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume alihudhuria katika kiapo hichi, naye katika kiapo hichi wakati kinafungamanikwa na yeye mtume alikula kula kiapo hapa, alikuwepo maa amamihi, pamoja na maami zake. Waqala baada an sharafahu Allahu birrisala, waqala, na mtume alisema baada an sharafahu Allahu birrisala, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsharifisha kwa kumpa risala na ujumbe. Mtume alisema baada ya kupewa wahi, akasema laqad shahidtu ma umumati hilfan fi dari Abdillahi ibn Jud'an ma uhibbu anna li bihi humra na'ami walau di'tu bihi fil islam la ajabtu. Anasema laqad shahidtu ma umumati, nilihudhuria pamoja na maami zangu hilfa, katika kiapo hilful fuduli ile tumesoma huko sawa, fi dari Abdillahi ibn Judaana, katika nyumba ya Abdillahi ibn Judaan. Akasema ma uhibbu anna li bihi, mimi sipendi kabisa kabisa nipate badala ya kuto kuhudhuria kiapo hicho humra naami, ngamia mwekundu. Maana yake maneno haya anasema siko tayari labda nipewe benzi afu naambia usihudhurie kile kiapo, niko tayari niliache benzi ila niende katika hilful fuduli. Nipo tayari niache benzi niende katika hilfu alfuduli, niende kula kiapo cha kutendeana wema, kusaidiana. Sawa? Yaani mtu labda aje akwambie bwana, sikiliza, naomba usihudhurie kwenye hicho kikao, mimi nitakupa gari hapa Land Cruiser new model, usiende kule. Dini nakwambia kuto usije ukakubali kutokwenda kule katika hilful fudul, Sawa, kwa sababu ya nini? Ya benzi. Kwa nini hapa Mtume anatufundisha umoja na kushirikiana na kusaidiana na kuumia kwa ajili ya mwenzako ni jambo bora kuliko kujitenga peke yako, kuliko kujitenga peke yako. Umoja, kushirikiana, kusaidiana, kuoneana uchungu ni jambo la muhimu sana. Lakini leo ndio watu wapo tayari kuvunja mashirikiano, kuvunja umoja. Hivyo yani watu tunaishi maajabu maajabu makubwa sana. Anasema wala uduitu bihi fil islam, lau jambo hilo ningeitiwa katika Uislamu kwamba jamani njoo huku bwana Mtume, la ajabtu, ningeitikia wito huo, ningeacha mambo yangu yote nikaenda katika jambo la kuonesha umoja na kushirikiana na kuoneana uchungu katika kusaidiana na kuto kukubali mtu mwingine asidhulumiwe. Lakini leo hali tulionayo ni mbaya. Ustadhi anapata tabu pale, maustadhi wenzake ndio wanamcheka, wanafurahia ile hali alionayo. Shekha anadhalilika pale, shekha anapata tabu pale, wanasema hey, wacha akome, si alikuwa anajidai. Ndio huo umoja huo tulionao. Sawa sawa, yani tunafurahikia matatizo ya wenzetu. Lakini tazameni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Wadhalika, na jambo hilo hilful fuduli, kuapishana kiapo kwa kusaidiana. Sawa? Li'annahu alayhi salatu wasalam mab'uthu bimakarimil akhlaq, kwa vile yeye Mtume rehma na amani zimwendee ni mwenye kutumilizwa katika tabia nzuri. Wa hadha alhilfu minha, na hichi kiapo ni katika miongoni mwa hizo tabia nzuri, kwa sababu ni kiapo cha kusaidiana, kiapo cha kushikana, kiapo cha kuwa pamoja katika raha na shida. Hapo kuna harfu ya hilfu wa hadha minha, maana wa hadha hilfu minha, sawa. Waqad aqarra dinu lislami kathira minha, na imeyakubali dini ya Uislamu mengi katika hayo. Kwa hiyo sio kila kinachofanywa na wasiokuwa Waislamu kwamba kinakuwa ni kibaya. Sawa, kuna vitu vingine vimefanywa huko katika jahilia, katika mambo yao, lakini imekuwa ni jambo Uislamu umekuja kuunga mkono. Yurshiduka ila hadha, na litakuongoza katika jambo hili la kuzungumzia masala ya hilful fuduli. Qauluhu alayhi salatu wassalam, ni kauli yake Bwana Mtume rehma na amani zimwendee paliposema buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia, lile jengo la tabia zilizo bora na nzuri. Waqad daa bihadha alhilf, na hakika wamelingania kutokana na kiapo hichi cha kutendeana wema, kathirun fa ansafu, wengi wao wamefanya insafu, wametetea haki, wamekubali kuwasaidia wenzao. Kwa ni lazima mambo kama haya yafahamike. Kwa hiyo ni faida tumeipata katika Hilful Fuduli kwamba ifikie wakati mshirikiane, mwe pamoja. Mfano kama wanafunzi mliosoma chuo kimoja, ni lazima muwe mna umoja wa mashirikiano ya kusaidiana. Sawa, muwe lenu moja, kama wanavyofanya baadhi ya vyuo vingine. Tunaona miongoni mwa hao mfano chuo cha Tahadhibu pale wametengeneza umoja na kiongozi wao pale ni Sheikh Balilusa hafidhahullah. Sawa sawa, Sheikh Balilusa ndio kiongozi wa ule umoja wa wanatahadhibu. Sasa kitu kama hicho, na madrasa zingine nyingi hizo nimetaja zile nilizozifahamu mimi na zingine nyingi. Sawa, wametengeneza, lilikuwa jambo halipo huko nyuma, lakini wamelifanya. Kwa ni jambo zuri, linapendeza. Kwanza linawashirikisha wanataadhibu wote, lakini wanaweza kupiga hatua baada ya hapo wakawa wana mpango wa kusaidiana, wanataadhibu wote wakawa wana umoja wa kufanya jambo mbalimbali, mambo mbalimbali. Ni jambo zuri, linapendeza na ni mambo ya kushika. Kwa hiyo hapo mnaweza kupiga hatua kwenye mambo mengine zaidi. Kwa ni jambo la kupigiwa mfano kama vyuo vingine na wametengeneza umoja wao.
Na sisi tunazungumza kwa wale ambao wako karibu yetu tumewaona. Tupo pamoja bwana? Kwa hiyo hiyo imekwisha. Somo lingine jipya la leo, rihlatuhu ila shami almarrata thania, ni safari yake ya Bwana Mtume kwenda Shamu kwa mara ya pili. Tuliona mara ya kwanza, sasa hii ni safari ya Bwana Mtume ya hatua ya pili. Rihlatuhu ila shami almarrata thania, safari yake ya kwenda Shamu kwa hatua ya pili. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam, na pindi alipofikisha Bwana Mtume rehma na amani zimuendee, walamma balaghat sinnuhu, ilipofikia umri wake sallallahu alaihi wasallam 25 sana, miaka 25, safara ila shami almarrata thania, alisafiri kwenda Shamu kwa hatua ya pili. Wadhalika, na jambo hilo la safari hiyo lilipatikana ni kwamba anna Khadijata binta Khuwailidi, ni kwamba Khadija binta Khuwailidi al-Asadiya kanat sayyidatan tajiratan dhati sharafin wa mali, kwamba alikuwa huyu Bi Khadija ni mfanya biashara mwenye cheo, mwenye heshima na mwenye mali. Tastaajiru rijala fi maliha, akiwaajiri wanamume katika mali zake. Watudharibuhum iyahu, na wale wenye pesa ndogo ndogo, wenye pesa mitaji midogo midogo, wanapeleka pesa zao, ndo mudharaba, sawa, kwa yule tajiri, sawa, wanafanya biashara fu baadaye wana namna ya kugawana katika biashara yao. Kwa hiyo alikuwa ni tajiri mkubwa Bi Khadija. Umeelewa hiyo? Tastajiru rijala, alikuwa akiwaajiri wanamume fi mali, katika mali yake, yani anawatuma watu, nenda kafanya biashara ishe fulani, nenda huku kafanya fulani. Lakini kuna wengine matajiri wadogo wadogo, watudharibuhum iyahu, sawa. Wanafanyeje? Wanafanya biashara mudharaba. Ima inaweza kuwa Bi Khadija, sawa, anatoa pesa, wenyewe wale wanafanya biashara. Ima wao wanaleta biashara zao, zile mali zao katika biashara ya nani? Bi Khadija, alafu inazunguka, alafu wanakuwa kuna namna yao ya kupeana zile faida, wanachangia, ni biashara kuchangia kwa mali yake ile. Falamma sami'at an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min al-amanati was-sidq al-hadithi ma lam ta'rifuhu fi ghairihi hatta sammahu qaumahu al-amin, kwamba falamma sami'at, pindi aliposikia Bi Khadija an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yanayomhusu Mtume Muhammad, min al-amanati, kutokana na uaminifu wa sidqi al-hadithi, na ukweli wa mazungumzo, kwamba hasemi uongo, ma lam ta'rifuhu fi ghairihi, mambo ambayo hakupata kuyatambua kwa wengineo sifa kama hizo, hata sammahu qaumahu, mpaka wakaitwa na watu wake, huyo Muhammad akaitwa al-Amin. Mtume nani? Bi Khadija akapendezwa na zile sifa alizosikia, istajarathu, basi Mtume nani Bi Khadija akataka kumwajiri, kwa maana akamwajiri Mtume liyakhruja fi maliha ila Shami tajira, ili awe anatoka katika mali zake kwenda Sham kufanya biashara. Yani Bi Khadija akamhitaji, njoo bwana unisaidie. Kwa Mtume akaenda kwa Bi Khadija akapewa biashara, bwana utakuwa unakwenda kunifanyia biashara yangu hiyo. Watuutiyahu afdala ma kanat tu'ti ghairahu, sawa, na akampa mzigo mkubwa, mzigo uliokuwa bora kuliko mzigo ambao alikuwa Bi Khadija anawapa wengine. Unajua mtu ukiwa hawaaminiki aminiki unakuwa una mashaka kumpa mali kubwa, sivyo? Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zile sifa zilizomfikia Bi Khadija, basi alimpa biashara Kubwa. Unaona ukiwa mwaminifu Bi Khadija alitoa mzigo mkubwa sana kuliko mizigo anayopewa watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu. Leo utamtuma tu mtu 10,000 tu kumpa mtu, unakuwa na wasiwasi naye. Sasa lakini ukiwa mtu umejitengenezea uaminifu wala upati tabu. Fasafara, mtume akasafiri, ma ghulamiha, pamoja na kijana wa Bi Khadija anaitwa Maisara. Fabaa, wakauza wao wawili. Fabaa, alif lithnain Fabaa, wakauza wawili, wabitaa, na wakanunua, warabiha, na wakapata faida, ribhan adhima, faida kubwa mno. Wa dhahara linnabii alkarim, na ikaonekana na kudhihirika kwa huyu nabii mtukufu, fi hadhihi safarati min albarakati, katika safari hii baraka nyingi sana. Nilikwambia ni mtume wa baraka. Ma hababahu fi qalbi Maisara, mambo ambayo yaliyopendeza katika moyo wa Maisara, alifurahika ghulami Khadija, yule kijana wa Khadija, akasema la, wallahi toka tumefanya biashara tujapata kuona maajabu kama haya. Narudia tena somo kwa mara nyingine. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam 25 sana, pindi ilipofikia umri wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 25, safara ila Shami marrata thania, bwana mtume alisafiri kwenda Sham kwa mara ya pili. Wadhalika, na ilikuwa safari hiyo ni kwamba anna Khadijatan binta Khuwailidi, ni kwamba Khadija mtoto wa Khuwailid al-Asadiya, kutoka ni kabila la Asadiya, kanat, alikuwa kanat sayyidatan tajiratan, alikuwa ni bwana, yani ni sayyida, mfanyabiashara dhati sharafi, mwenye sharfu kubwa, wa mali, na mwenye mali, tajiri. Tastajiru rijala fi maliha, akiwaajiri wanamume katika mali zake. Kwa mwanamke kufanya biashara hajakatazwa ikiwa atachunga kanuni za Uislamu na sheria zake za kufanya biashara. Sawa. Watudharibuhum iyahu, na walikuwa wakichangiana katika mali hiyo, yani kwa maana akifanya biashara ya mudharaba, na ili somo mtakuja kulikuta zaidi katika vitabu vya fiqh. Sawa, mudharaba na maelezo yake, kanuni zake na nini. Falamma sami'at an Muhammad, na pindi aliposikia kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-amana, kutokana na uaminifu alionao bwana Muhammad, wa sidqi al-hadithi, na mazungumzo yake ya ukweli, yani mtume akisema anasema kweli, ma lam taarifuhu fi ghairihi, mambo ambayo ukweli huo na uaminifu huo hakupata kuutambua kwa wasiokuwa yeye, yani kwa wengineo. Hatta sammahu qaumahu, pakawa kamwita watu wake al-amin, kwamba huyu ni nani? Istaajarathu, basi mtume Bi Khadija alitaka kumwajiri, alitafuta kumwajiri, alimtafuta, njoo bwana nikuajiri. Akamtafuta, akaja bwana Muhammad, liyakhruja fi maliha, ili aweze kutoka katika na mali zake, ila Shami tajira, kiendea kwenda Shamu kwa ajili ya kufanya biashara. Basi mtume akakubali, kwa sababu katika mambo ya maisha unaona mtume ukimfuata katika mambo ya biashara utamkuta kafanya kazi bwana mtume. Mtume kafanya mambo mengi. Sawa sawa, Na yote hayo ni mafunzo na maelekezo. Watu'tiyahu afdala ma kanat tu'ti ghairahu, sawa, na akatoa kumpa bwana mtume katika mali zaidi kuliko yale aliyokuwa akiyatoa kwa watu wengine. Fasafara ma ghulamiha Maisara, basi mtume akasafiri pamoja na kijana wake Maisara. Fabaa wa bitaa, wakiuza na kununua, warabiha ribhan adhima, wakapata faida kubwa. Wa dhahara linnabii alkarim, na ilidhihirika na kuonekana kwa mtume huyu mkarimu mtukufu, fi hadhihi safara, katika safari hii, min albarakati, kuna na baraka nyingi, ma baraka ambazo hababahu, zilimpendezesha, fi qalbi Maisara, katika moyo wa Maisara, ghulami Khadija, kijana wa Khadija. Zawajuhu bi Khadija, mtume kumwoa kwake bi Khadija. Somo letu la mwisho Kwa mchana huu. Zawajuhu bi Khadija, kumoa kwake Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa alivyomoa bi Khadija ilikuwaje? Sawa bwana. Nadhani hapo mmedhibiti. Falamma qadima Makka, naelezea sasa. Falamma qadima Makka, pindi waliporejea Maka wanani? Mtume na Maisara. Waraat Khadijatu ribhaha alazima, Nabi Khadija akaona faida yake iliyokuwa kubwa. Surati min alamin, alifurahishwa sana kutokana na Bwana Mtume Muhammad al-Amin alayhi salatu wassalam. Akaona huyu mtu huyu sio mtu, akawa unajua alichokifanya Bi Khadija, wa arsalati ilayhi takhtubuhu li nafsiha, alimtumia ujumbe wa kumposa mwenyewe nafsi yake, mimi bwana nakutaka, sawa, unioe. Sunna mwanamke kumfata mwanaume akiridhika na tabia zake nzuri na uchamungu wake, sawa, kumwambia naomba unioe. Basi ibakie kazi ya yule mwanaume, bwana sitaki, au na wanawake wanne au hivi na hivi na vile vile, sio vibaya, sawa bwana. Wakanat sinnuha nahu al-arba'ina, na ilikuwa umri wake Bi Khadija ni miaka 40. Hapa tusimame kidogo, tutakuja kuleta hadithi zenye kueleza maneno, sawa sawa. Hii ni hadithi inayozungumza Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40. Ni hadithi ndio imeenea, mashuhuri sana, imefahamika, lakini hii hadithi ina udhaifu kiasi fulani hivi, ina udhaifu. Hadithi yenye nguvu kabisa, sawa. Tutakuja kuifafanua hapa. Hadithi yenye nguvu, Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 28. Ndio hadithi yenye nini hii. Unajua watu wanapendaga vile vitu vigeni vigeni tu kuonesha kwamba wewe unajua sana hivyo, lakini hasa ukifuatilia katika mambo ya mustalahul hadithi na kiasi ya vipimo vya ilmu hadith, hadithi hii ya kuzungumzia maelezo haya kwamba alikuwa na miaka 40 na hadithi tu, maelezo imeenea sana, lakini kwa kweli hadithi yenye nguvu ni umri wa miaka 28, na tutakuja kueleza na kutoa shawahidi katika hili. Sasa bwana. Kwanza kuna hamshi kule juu. Tulisema tutakuwa tunasoma baadhi ya hamshi za Sheikh Uthaymeen. Somo la juu hilo Hilful Fudhuli hatukusoma. Turudi kwanza. Sawa? Hatukusoma, tumeruka. Na nyinyi hamjanikumbusha. Mwe mnaziangalia hizo hamshi, mnaniambia, mnanishtua. Kuna usawa wakati mwingine na faida zake. Sawa? Hiyo katika Hilful Fudhuli hiyo mwisho, mstari wa mwisho hapo tunaona kuna namba 1 hapo chini ukiangalia. Qala al-allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah, alikuwa anaelezea la shakka, hakuna shaka kabisa, anna hadha alhilfa, ya kwamba hakika hichi kiapo cha kutendea na wema, alladhi, kiapo ambacho taaqadu fil jahiliya, walichofungamana nacho katika jahiliya, ala iqamatihi, juu ya kukisimamisha na kukifanisha kazi kwamba lazima tusaidiane, annahu mimma yaktadhihi alislam, kwamba hakika mambo hayo, jambo hilo ni katika ile ambayo yanaupitishwa na Uislamu, kwamba ni mambo yamekubalika. Sawa? Lianna alwajiba, kwa sababu jambo hakika jambo lilokuwa la wajib, raddul madhalimi ila ahliha, ni kurejesha yaliyodhulumiwa kwa watu wake. Kwa hiyo watu wakipatana kusaidiana, msikubali mwenzenu akanyanyasika akadhulumiwa, mkasimama kwenda kurudisha haki yake. Jambo zuri sana hilo. Sawa? Wa haulai, na hawa jamaa wa idha tahalafu, pindi walipokula kiapo wakaapishana, wa hum min qabaili shatta, na wao walikuwa ni katika makabila tofauti, lakini unaona wakakubaliana, watu wote tushike japo na makabila yetu, lakini tukubaliane kusaidiana. Jambo zuri. Swara fi hadha quwwatun ala raddi almadhalima, likawa jambo hili ni jambo lenye nguvu katika kurejesha nini? Madhalim ila ahliha, kwa watu wale watu waliodhulumiwa, kuzirejesha zile dhulma zilizodhulumiwa kwa watu wake. Wa fi dhalika hikmatun min Allahi azza wa jalla, na jambo hilo kwa kweli ni katika hikma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna hadha albayt, iwe katika nyumba hii An yakuna hadha albaiti, iwe nyumba hii, ani Makka, na kusudia Makka, yattafiqu nnasu, wanawafikiana watu wanakubaliana, hata fil jahiliya, hata katika mambo ya jahiliya, ala raddi almadhalimi ila ahliha fihi, katika kurejesha dhulma zilizodhulumiwa kwa watu wake. Hamna jambo la msingi kama kuhakikisha mtu amedhulumiwa alafu unahakikisha ile haki unamreje Sheikh yani. Kwa hiyo imedhibiti na zake, au nirudie kusoma hiyo hamsi vizuri, imeeleka. Kwa tunakwenda sasa kuelezea habari ya Nabii Khadija. Falamma qadima Makkata, pindi waliporudi Makka, nani na nani? Bwana Mtume na Maisara. Waraat Khadijatu ribhaha alazima, Nabii Khadija akaona ile faida yake iliyokuwa kubwa. Surrat min al-amin, alifurahishwa na kutokana na huyu bwana mwaminifu alayhi salatu wassalam, ambaye si mwingine bwana Muhammad. Wa arsalat ilayhi, na akamtumia ujumbe mwenyewe, takhtubuhu li nafsiha, takhtubuhu li nafsiha, akimposa mwenyewe kwa nafsi yake. Wakanat sinnuha, na ilikuwa umri wake nahwi al-40, ni miaka 40, lakini kwa mashuhuri kauli tumesema zote ni hadithi, lakini hadithi ya kusema miaka 28 ina nguvu zaidi. Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 28, Mtume ndo alikuwa na miaka 25, Bi Khadija alikuwa na miaka 28. Narudia, hadithi inayosema miaka ya Khadija kuwa ni 28 ndio hadithi yenye nguvu mizani ya hadithi. Tuko pamoja? Na mnikumbushe tuje tubainishe. Wahia min awsat Quraish, naye ni katika walio bora katika Makuraishi, hasaba, kwa fahari, wa ausihi mumala, na ni mwenye upana wao zaidi kwa mali, yani mwenye kuwashinda mali. Qur'ani inasema wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula. Alafu inasemaje? Wala sawfa yutika rabbuka alam yajidika yatiman wa wajadaka ailan. Nilikuwa napata hapo, wa wajadaka ailan. Hizi aya zote zinamzungumzia Bi Khadija. Wa wajadaka ailan fa aghna, kwamba tulikukuta hauna kitu ukatajirika. Yaani Bi Khadija alichukua mali yake yote kuusaidia uishi, utajiri wake wote tunaosoma hapa. Alichukua zile mali akamwambia Mtume, sina wasiwasi, mimi nipo hapa. Sawa sawa, piga kazi. Sehemu inahitajika hela, hela ipo. Sawa? Sasa ukipata mke wa namna hiyo raha. Hivyo Mungu awajalieni. Faqama al-amin alayhi salatu wassalam, akanyanyuka bwana Mtume Muhammad al-Amin alayhi salatu wassalam, ma amamihi, pamoja na maami zake, hatta dakhala ala ammiha, mpaka wakaingia kwa ami yake Bi Khadija, Amru ibn Asad, anaitwa Amru ibn Asad. Fakhatabaha minhu, sawa, akamchumbia kutokana naye, biwasitati ammihi, kupitia ami yake Abi Talib. Sawa, fazawajaha ammiha, na ami yake akamwozesha ami wa Khadija. Sawa, ndoa ikafungwa. Waqad khataba Abu Talibi, na katika ndoa hii kabla kufungishwa ndoa ilisomwa hutuba ya ndoa fi hadha al-yawm, katika siku hii. Sikilizeni hutuba ya ndoa hii. Sawa, wamekaa sasa hapo. Sasa hutuba nani aliyotoa? Sawa, Abu Talib akasema, alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahima, tunamshukuru Allah ambaye sifa zote zinamstahiki yeye, ametufanya sisi kuwa ni katika kizazi cha Nabii Ibrahim. Hii ni hutuba ya ndoa katika ndoa ya Bwana Mtume Muhammad kumwoa nani? Khadija. Sikilize hiyo. Wazari Ismail, na kizazi cha Nabiillahi Ismail. Wa dhi'i Maaddi, na asili ya Maaddi. Wa unsuri Mudari, na asili ya Mudari. Wajaalana, na ametufanya sisi, hadanata baitihi, ni walezi wa nyumba yake. Wasuwasa haramihi, na ni walinzi wa harami yake.
Waja'alahu lana baitan mahjuja, na ameifanya nyumba hiyo kwetu sisi ni nyumba yenye kuhijiwa. Wa haraman amina, na ni haramu yenye amani na utulivu. Waja'alana hukama nnasi, na ametufanya sisi kuwa ni viongozi kwa watu wote. Thumma inna ibna akhi hadha, kisha hakika mtoto wa kaka yangu huyu Muhammad ibn Abdullah, la yuzanu bihi rajulun sharafa, hapimwi na yoyote mtume huyu kwa utukufu. Hakuna mtu duniani anaweza kutokea akawa ni mtukufu kumliko huyu mtoto wa ndugu yangu Muhammad. Wa nublan, na kwa akili hayupo. Wa fadlan, na kwa ubora hayupo. Wa in kana fil mali qillun, hata kama katika mali yeye ni mchache wa mali. Fa innal mala dhillu zailun, fa innal mala dhillu zailun, hakika mali ni kivuli chenye kuondoka. Wa amrun hailun, na ni jambo lenye kuingia kati, inakuja na kutoka. Wa ariyatun, na mali ni kitu chenye kuwazimwa. Mustaradda, huwa kinarudishwa kilipotoka. Utakuwa na pesa na ukawa pia hauna pesa. Wa huwa wallahi, na yeye huyo Muhammad namwapia kwa Mwenyezi Mungu, baada hadha, baada ya tukio hili la kufungishwa ndoa hapa, lahu nabaun adhim, atakuwa na habari muhimu. Amma yatasaalun ani nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun. Ana umri wa miaka 25 bado, piga hesabu hapo miaka mingapi mbele? Amepewa utume akiwa na miaka 40. Sasa tizama hutuba, yani mtu anatamkishwa tu, yani ilhamu Mungu anaitiririsha pale katika kichwa cha nani? Cha Abu Talib. Tizama hutuba kali hiyo. Hii tu ukihifadhi yatosha kusimama katika hadhara na kumwelezea mtume ni nani, si ndio sifa hizi? Sawa bana. Wa khatarun jalilun, na atakuwa na jambo kubwa. Waqad khataba ilaykum, amekuja kuposa kwenu, raghbatan, sawa, kwa mapenzi ya kuhitajia, fi karimatikum, kwa huyu mtukufu wenu bi Khadija. Waqad badhala laha, na ametoa kumpa bi Khadija huyo, mina sadaqi kadha, kwa kiwango fulani cha pesa. Wala dhalika tamma al-amru, na kwa ajili hiyo sasa ndoa imekamilika. Waqad kanat mutazawijatun, na hapo tama habari zimeisha, tarehe ikaendelea hapo, hutuba imeisha. Waqad kanat mutazawijatan, na alikuwa ni mwenye kuolewa kablahu, kabla bwana Muhammad, bi Abi Hala, na bwana mmoja anaitwa Abi Hala, tufi anha, ambao alifariki akamwacha Bi Khadija. Walahu minha waladun ismuhu Hala, na ana mtoto alizaa naye anaitwa Hala. Wa huwa rabibu Mustafa alayhi salatu wasalam, nao ni mtoto wa kambo wa bwana mtume. Rabibu, mtoto wa kambo, sawa eh? Wa huwa rabibu Mustafa alayhi salatu wasalam, mtoto wa kuja na mama mgongoni, mtoto wa kulea. Kwa hiyo kuoa mwanamke aliozaa sio shida, au shaolewa zamani kule, sio shida. Narudia hutuba hii kwa hatua ya mwisho, mdhibiti. Sawa? Aha. Waqad khataba Abu Talib, katika ndoa hii mtume ameenda kufungishwa ndoa Bi Khadija, aliyosimama kutoa hutuba ni nani? Abu Talib. Fi hadha al-yawm, katika siku alisemaje? Faqala, akasema alhamdulillahi alladhi. Umesikia ndoa ya mtume hiyo? Maana utakuja kuuliza vipi? Tazameni kwanza shukurani na himdi hiyo. Sawa? Alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim. Tunamshukuru Allah ambaye sifa zote zinamstahiki yeye, ambaye katujalia sisi kuwa ni katika kizazi cha Nabii Ibrahim. Tupo pamoja? Alhamdulillah. Yarhamukumullah. Wa zar'i Ismail, na kizazi cha Nabii Allah Ismail. Wa dhidhi Maaddi, na asili ya Maaddi, tunatokana pia na asili ya Maaddi. Wa unsuri Mudharrin, na kutokana pia na asili ya Mudharri. Waja'alana, na ametufanya sisi hadanata baitihi, ni walezi wa nyumba yake Kaaba. Wasuwasa haramihi, na walinzi wa harami yake. Waja'alahu lana baitan mahjuja wa haraman amina, na ameijalia kwetu sisi ni nyumba Yenye kuhujiwa, ya kuja mahujaji kutoka katika min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Wa haraman amina, na haram liman wa man dakhalahu kana amina. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Waja'alana, na ametujalia sisi au ametufanya sisi hukama nnasi, ni viongozi mahakimu kwa watu. Thumma inna ibna akhi hadha, kisha mtoto wa kaka yangu huyu Muhammad ibn Abdullah, Muhammad hadha Muhammad ibn Abdullah, huyu Muhammad ibn Abdullah, la yuzanu bihi rajulun sharafan wa nublan wa fadlan, hapimwi Muhammad huyu na chochote na yoyote katika utukufu na akili na ubora. Ni kweli, si maneno hayo, si ndio maulidi yenyewe? Hapa alikuwa kuna maulidi hawa. Sasa alikuwa kuna maulidi hawa, yaani ni hutuba lakini anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka maulidi vipi bwana? Tu pamoja. Wa in kana fil mali qillun, hata kama akiwa katika mali ni mchache. Fa innal mala dhillu zailun, hakika mali ni kivuli chenye kuondoka. Mali hazidumu, zinakuja na kuondoka. Usiuze akhera yako kwa sababu ya pesa, ukauza dini kwa sababu ya pesa, ukagombana na watu ndugu zako kwa sababu ya mali. Mali zinakuja na kuondoka. Ndugu yangu, tosheka na kichache utachokipata, mridhishe Mungu na kutafuta radhi zake, basi ya kutosha wewe. Shughulika na akhera yako, shughulika na Mola wako, shughulika na mtume wako, shughulika na dini yako. Pesa zisitugawe, vyeo hivi visitusambaratishe tukachukiana, tukataka paka kuuana kwa sababu ya vyeo. Acha. Fa innal mala dhillu zailu, hakika ya mali ni kivuli chenye kuondoka, hakidumu, mali haidumu. Mola anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Kila kitu tutakiacha duniani, ondoka na amali tu. Magomvi yako kwa kutaka vyeo, nafasi, unachukiana na nini, haikusaidii kitu. Haikusaidii kitu. Wewe tafuta akhera yako, mwabudu Mungu wako, utachokipata tosheka. Wewe unaangalia unakutembelea magari, sijui leo kanunua gari hili, kesho gari hili, nyumba hii. Hiyo yote ni vitu vya duniani. Fa innal mala dhillu zailu, hakika mali ni kivuli chenye kuondoka. Wa amrun hailun, na ni jambo tu lenye kuingia kati, ingia kati na kupitiliza. Wa ariyatun mustaradda, na ni jambo la kuazimwa tu, ni kitu umechoazimwa baadaye kitarejeshwa. Wewe tusigombane kwa sababu ya mali. Akaendelea katika hutuba yake akasema, wa huwa wallahi, naye huyo Muhammad namwapia na kuapieni kwa Mwenyezi Mungu, baada hadha, baada ya tukio hili la kumfungisha ndoa ya mtoto wenu Khadija, lahu nabaun adhim, anayo habari kubwa ambayo amma yatasaalun anin naba'il azim, si ndio hiyo? Wa khatarun jalilun, na jambo kubwa tukufu. Waqad khataba ilaikum, na amekuja kuchumbia kwenu, raghbatan, kwa mapenzi, fi karimatikum, kwa mtoto wenu huyu Khadija mtukufu wenu huyu. Waqad badala laha min as-sadaqi kadha, na ametoa kwa ajili ya Khadija huyo mahari kiasi fulani. Wa ala dhalika, na juu ya jambo hilo, tamma al-amru, ndoa imepita. Waqad kanat, na alikuwa bi Khadija, nje ya hutuba maneno mutazawijatan, ni mwenye kuolewa, kablahu, kabla bwana Muhammad, bi Abi Hala, na Abi Hala. Kwa hiyo na wewe kwenda kuoa mwanamke alishaolewa sio aibu, sawa? Au alishazaa sio aibu, sawa? Mke wake wa kwanza bwana Mtume alikuwa ameshaolewa, tufi ana, ambaye alifishwa naye, walahu minha, na anaye kutokana na mwanamke huyo alizaa naye, yani Abi Hala alizaa na Nabii Khadija, waladun ismuhu Hala, mtoto wa kiume anaitwa Hala, wa huwa rabibu al-Mustafa, naye ni mtoto wake wa kambo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah nadhani mtakuwa mmedhibiti na tutakuja kuanza katika kidani somo letu Binau albaiti alharami, kujenga nyumba ya Kaaba. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Naam.
Ukizaa mtoto.